Ya taharuki imetanda katika mji wa Kabarnet baada ya wanafunzi 38 wa shule ya upili ya Kabarnet kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya COVID-19.
Na wanafunzi hao kwa sasa wametengwa katika shule hiyo. Haya yakijiri huku madaktari wakitoa makataa ya wiki 3 wakitaka usalama wao kazini ushughulikiwe, la sivyo wataanza mgomo.
Watu 20 zaidi wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hii leo.
Na Elphas Lagata anatufungulia Nipashe Jumapili.
Kabarnet, kaunti ya Baringo sasa umegubikwa na wasiwasi. Wanafunzi 38 wa shule ya upili ya Kabarnet wamepatikana kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 na kulazimika kutengwa shuleni humo. Usimamizi wa shule hiyo pamoja na kamishna wa kaunti wamesisitiza kuwa shule hiyo haitafungwa ili kudhibiti msambao wa virusi hivyo.
Hakuna haja ya kupanic na kufunika. Ni shida imejulikana kwa dunia yote. Museme ili watu wajue na wawate kusaidiwa, ili watu wasiishi katika maisha ya uoga.
Maambukizi yakizidi kuzagaa nchini, kidonda hicho kinatiwa msumari zaidi na hali ya wahudumu wa afya nchini. Chama cha madaktari KMPDU ikitoa ilani ya kuanza mgomo. Madaktari wanasema kuwa mazingira ya kazi ni duni na wako katika hatari ya maambukizi wakiwa kazini.
So if you threaten us in any way, I go to work, I will die. That is the line. We have drawn the line. It's our lives. And those lives matter. Doctors' lives matter in this country.
When those people get sick, they are coming to the hospitals. You are burdening the healthcare workers. And when they fall sick, they are on their own. It cannot continue like that. It can never be business as usual.
Wanalalamika kuwa wizara ya afya inapuuza malilio yao. Maafisa hao wanataka bima bora itakayogharamia hata matibabu ya COVID-19 pamoja na kuanzishwa kwa vituo vya afya katika kaunti zote 47 kuwatibu wahudumu wa afya wanapoathirika na COVID-19.
Iwapo tutabadilisha katiba bila kuhakikisha watu wale ambao tunataka wafaidi na hiyo katiba wako hai, basi ni nani atakayefaidi na hii katiba?
Hii leo wagonjwa 20 wameaga dunia kutokana na makali ya COVID-19. Mwezi wa Oktoba ulikuwa na jumla ya vifo 285, ila sasa katika majuma mawili pekee ya mwezi Novemba tayari watu 263 wameaga dunia. Jumla ya walioaga dunia kufikia sasa ni 1269. Maambukizi sasa yamepita 70,000 baada ya watu 972 kuambukizwa COVID-19 ndani ya saa 24. Jumla ya maambukizi ya mwezi wa Oktoba yalikuwa 16,663. Hii leo tarehe 15 Novemba maambukizi ni 15,053 katika kipindi cha majuma mawili pekee. Makataa ya siku 21 yaliyotolewa na madaktari hii leo yanadhihirisha changamoto zinazoathiri wizara ya afya. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.